Nimekuwa wakati nakuja nasikiza interview, namna ambavyo The Switch kwenye big brand ya Wasafi mnapomhoji
Eh.
Tulikwambia kwamba huwezi mbona.
Nuh, sisi tulikuwa hatutaki
Mhm.
Kufanya nini?
kumuongelea Nuh, lakini niwaambie tu wazi, sasa hivi tumetoka polisi na tunampeleka mahakamani.
Mhm. Mhm. Mm. Chanzo kosa ni nini haswa?
Kosa ni nini? Shida ni nini?
Kosa ni moja, Shilole ni mke wa mtu, sio demu.
Mm. Mm.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mm.
Ni mke wa mtu na yuko ndani, ana mume wake, maisha mengine yanaendelea.
Mm.
Mm.
So unapotumia mahusiano ya nyuma kwa lengo la kumchafua, kumuongelea, kwa sababu unapozungumza kwamba apunguze mbwembe kidogo huyo mume wake, ni kama unamkashifu mume wa mtu.
Mm.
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 Sasa yeye Nuh anaweza akachukulia kama ni kiki, lakini ukishafika mahakamani ukaanza kusomewa yale mashtaka,
Mm. Mm.
Mm.
ndio unagundua kwamba masiara hakuna, vitu viko serious.
Mm. Mm.
So sisi muda siku zote tunatumia nguvu zetu zote kulinda mahusiano ya Shilole ili asije akaonekana kama ni muhuni kwa kuhama kwa mwanaume huyu, kuhama kwa mwanaume huyu.
Mm.
Mm.
This time ameolewa, tunashukuru Mwenyezi Mungu, tunataka tulinde aishi na mume wake kwa amani, wafurahi. Ndio maana ukiona mimi nimeposti namkemea Shilole kwamba utulie, upunguze
Mm.
Yeah.
hasira, ufanye nini, kwa sababu tunahitaji kuona anafanya mahusiano yake kwa amani, kwa furaha.
Mm.
Hamkumpa warning kwanza Nuh?
Kitu pekee ambacho tumechokiona ni kwamba kila ambacho tungekifanya kwa Nuh, yeye angekibadilisha kuwa kiki.
Yeah.
Mm.
Kimpigia simu, nimepiga simu, unaona kama mwanasheria amepeleka nanili shauri polisi, yeye kaitengeneza kaibadilisha kama kiki, nimeitwa sijui polisi sijui nani nani nani.
Mm.
Hizo ni mbwembwe za nje. Sisi wote tunakuwa nazo hizo mbwembwe za nje. Ukishafika polisi ukapandishwa kizimbani tu unagundua do nimekosea. Haya tunayoongea hapa ndio aliokutana nayo pia hata ndugu yangu nanili Uchebe. Nilimwambia bwana wewe kausha, fanya mambo yako, vimeshaisha.
Ulimwambia?
Yes, lakini this time Uchebe anaona sasa kwamba giza linazidi kuingia mahakamani.
Mm.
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 Umeelewa vizuri?
Mhm.
Na Uchebe kapelekwa mahakamani kwani?
Muda mrefu kesi ya Uchebe ile ya kumpiga Shilole,
Alifanya nini Uchebe?
Mm.
Ile kesi bado inaendelea.
yaani muda wowote saa yoyote hukumu itatoka. Sasa tafsiri yake ni kwamba sasa inapofikia hivi, unajua sisi watu wengine ambao ni wanaume itabidi turudi tena kwa Shilole, bana hapana.
Mm.
Mm.
Bana kama vipi huyu bwana, bora kumtema aendelee na mambo yake. Sasa kesi, kuna engo kesi ikishafikia huwezi tena kumtema kwa sababu serikali inakuwa ishaeka nguvu yake na kila kitu.
Mm.
Na of course hatuwezi kuwa sisi tunaisemea mahakama au
Mm.
Yes, yes.
Mhm.
kuisemea mamlaka vile vile.
That is.
Yeah.
Kwa haya mambo mimi nadhani Nuh Mziwanda barua ya mwanasheria ni ya kumpa onyo peke yake ya kwanza.
Mm. Mm.
Onyo kwamba tunaomba ufute hivyo vitu vyako vyote na uendelee na mambo yako, umwache kwa sababu huyu anafanya kazi na makampuni mengi, ni brand ambassador na vitu kama
Mm.
Mm.
hivyo.
Mm.
Unapozidi kumchafua, unamuongelea, unatoa picha zake za faragha, mnafanya hivi na hivi na hivi, tafsiri yake ni kwamba unamchafulia biashara yake.
Mm.
Unapozidi kumchafulia biashara yake, unazidi kujiingiza wewe kwenye mtego zaidi wa kisheria. Na ukinasa kisheria, kikawaida sheria huwaga hainaga huruma.
Mm.
Mwenye huruma huwaga ni hakimu tu, huyu nitakiwa nimfunge miaka 3, nitakufunga mwaka. Lakini sheria inasema bwana, unatakiwa uende miaka 3.
Mm.
Na wewe kwa mfano kama ulihukumiwa kwenda miaka 3, ukafungwa mwaka, mimi nisipolizika nasema natakiwa aende miaka 3, nikikata rufaa, tukifika kule juu nikishinda, na maana unaenda 3.
Mhm.
Kwa sababu ndio sheria inavyotaka.
Mm.
Mm.
Sheria haina huruma. So mimi kwa upande wangu ni najua mahusiano ya Nuh na Shilole ya nyuma, na hata hapa katikati alivyotaka kujaribu kurudi, na nilijaribu kumsaidia
Mm.
Alitaka kurudi kumbe.
kwa nguvu kubwa
Ah, kumbe anataka kurudi.
Ah, Nuh sasa huyo.
sana, katumia nguvu kubwa sana na kila kitu.
Hiyo ni baada ya ndoa au kabla ya ndoa?
Kabla, baada ya kuachana na Uchebe Shilole,
Ah,
Kabla ya ndoa.
kabla ya ndoa, nimekaa naye na nikamuita,
baada ya kuachana na Uchebe.
Mm.
tukakaa mimi Nuh na Shilole, tukajaribu kumwangalia uwezo wake Nuh sasa hivi ana uwezo gani wa kufikiri.
Mhm.
Kwa Shilole akagundua kama yani amepungua uwezo kwa kiasi kikubwa sana. Umeelewa vizuri?
Badala ya kuongezeka.
Kwamba hana uwezo wa kuweza yes, hana uwezo wa kuweza kubeba.
IQ ni ndogo.
Kwa mujibu wa Shilole lakini.
Tuko naye Nuh, tuko yes, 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 yes.
Si ndio nasema kwa mujibu wa Shilole ndio aligundua, sio sisi hapa.
Tukaja kugundua mwisho kwamba hana uwezo tena kubeba yale majukumu kama baba wa familia.
Mhm.
Mm.
Mm.
Umeelewa vizuri?
Mhm.
Shilole akaniambia, Baba Levo, ni kiusema ukweli kabisa, mimi huyu mtu naona kama hata anajisumbua bure, mimi siwezi kurudiana naye tena.
Mm. Mm.
Kwa nini Shilole alikwambia wewe na kwa nini asimwambie mwenyewe?
Alimwambia pale pale na yeye anasikia.
Mm. Mm.
Wapi hiyo mlikuwa mmekaa hicho kikao?
Tulikaa sehemu moja, kuna engo moja hivi ambayo ni faragha.
Mm.
Mhm.
Lakini still tulimwambia akalia, akafanyaje na kila kitu, akamwambia no, No way, kwa sababu mimi sina uwezo wa kukuchukua wewe nikung'ang'anize tu unanili uingie chumbani kwa Shilole.
Kwa mlikuwa watatu tu.
Yes, tulikuwa tuko watatu.
Na wewe Baba Levo unavyomuona Nuh anavyoamua kurudi kwa Shilole, anarudi anampenda kweli au anatafuta ile kiki ambayo
Yeye anatengeneza mzunguko tu wa kibiashara. Sasa anajua anaitumia kiki vibaya. Umeona bana? Asinge kashifu. Asingeongea yale maneno ya kashfa kama hivi anaongea, umesikia kwamba bana apunguze sijui nini, hapana. Yeye angetengeneza ile ile kama bana nimemisi na nini na nini na nini. Asingeandika, asingetoa mapicha yale ya faragasi wako hivi na hivi. Hayanaga mfumo wote kwa sababu kwa mke wa mtu. Mke wa mtu ni kesi kisheria kabisa, unafungwa miaka 7.
Wewe unaijua hiyo sheria?
Naijua unaenda jela miaka. Mimi ngoja nikwambie kitu kimoja. Wapo watu wako gerezani kwa kesi, unajua nini? Alifanya mahusiano na mke na mtu na binti akiwa bado hajaolewa. Baada ya kuolewa yule mtu akaenda akatoa mavideo yake ya kwenye mahusiano, mavideo kabisa yale unajua, akaenda akayaweka hadharani, unaenda jela.
Okay.
So kwa mimi kwa sababu nimeona amepata nafasi hapa, amehojiwa na kipindi kikubwa ambacho kina zaidi ya tunaongoza sasa hivi Dar es Salaam au sio bana, Tanzania, unadhani unaelewa hiyo.
Ndio. Ndio.
Na Tanzania pia.
Yes, so cha msingi na cha muhimu ni kwamba nimeona bora nije niliwekee nanili vizuri. Tulisema tusimuongelee kabisa, tutampa kiki na kila kitu, lakini tunaona sasa anapoenda anaweza kuingia kwenye matatizo zaidi. Na mimi kwa sababu nayajua matatizo, ni vyema niseme, nisiwe baadaye nikaja kumwambia eti nilijua.
Okay.
Nimwambie nilikuambia.
Lakini ngoma yake umeisikiza Sauda?
Hukusikia
Nimeisikiliza hiyo Saudia. Mbona ni nyimbo nzuri, angefanya tu promotion. Na promotion siku hizi, ngoja nikwambie kitu kimoja. Promotion ya siku hizi sio ya kutoa, unatoa nyimbo afu unatengeneza kiki.
Yeah. Kiki.
Ni bora utengeneze kiki ndio utoe nyimbo. Sasa watu wanaacha nyimbo wanaenda kwenye kiki.
Okay.
Watu sasa hivi wanafuatilia, watamjibu, wanaenda kwenye zile interview, watajibuaje badala ya kwenda
Kwenye
kwenye
kwenye ngoma.
nyimbo.
nyimbo
Lakini
Umeelewa vizuri?
Kwa anaiua ngoma mwenyewe bila kujijua.
wewe Sauda umesikia umeona ngoma kali?
Anajimaliza mwenyewe.
The Switch.